Na Nimrod Taabu.
Na mtazamaji, kwa kuchagua Nipashe nasema asante sana. Leo ni Aprili tarehe 10 jioni, ikiwa ni saa 1 hivi mwaka 2025, tukiwa tumejiandaa na taarifa chungu nzima. Unatazama Nipashe, tunaanza na viamshahamu.
We were harassed by the police. Yes. They took us to stage with nothing.
Utata wa tamthilia ya wasichana wa Butere, balaa za Malala na wanafunzi kwenye mashindano ya kitaifa.
Inawezekanaje kwamba mwanaharakati wa siasa ndio sasa ni mwalimu mkuu mwenye anaandikia wanafunzi mambo ambayo yanasema na anatumia wanafunzi kusema mambo ya kisiasa?
Tamthilia iliyozua balaa ya kitaifa. Serikali yajitetea huku makombora ya shutuma yakiendelea kuwalenga.
Wametupiga tear gas.
Not tear gas, even assault.
Wanahabari wajipata mashakani kwa tamthilia, huku polisi wakiwashambulia kwenye tukio la punde Nakuru.
Kwa hii nyumba inatakana kama shilingi 800,000 hivi. Ndio hasara tumeingia, maanake milango juu imeanguka, madirisha yameanguka, kila kitu imevunjika, hata zile sliding windows kwanza hizo zimevunjika zote.
Na hasara huku majumba yaliyo karibu yakiharibika siku moja baada ya jumba lililozama kulipuliwa Mombasa. Yolanzale ananisaidia kwenye matangazo haya akitumia lugha ya ishara. Tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Jioni hii taifa linafuatilia taarifa kuu kuhusu mchezo wa kuigiza wa wanafunzi wa kike wa shule ya Butere iliyozua balaa na taharuki jijini Nakuru, ambako maafisa wa usalama waliwatawanya wanafunzi hao na waliojiondoa kwenye mashindano ya kitaifa. Wanafunzi hao walidai kunyanyaswa baada ya kukamatwa kwa mtunzi wa tamthilia hiyo, mwanasiasa Cleophas Malala. Na kama Marian Nyambura anavyotuarifu, haya yalijiri baada ya usiku wa vurumai kuhusu tamthilia hii mjini Nakuru.
Kizaazaa kilishuhudiwa jijini Nakuru mapema leo. Maafisa wa usalama wakitumia vitoa machozi kuwatawanya wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Butere ambao walijiondoa kushiriki mashindano ya mchezo wa kuigiza. Wanafunzi hao walitarajiwa kuigiza tamthilia tata ya Echoes of War. Wanafunzi hao walipata mwaliko kuhudhuria mashindano ya mchezo wa kuigiza yanayofanyika jijini Nakuru kuchelewa. Tamthilia hiyo ilikuwa inaangazia matatizo ya uongozi nchini.
We were harassed by the police. Yes. They took us to stage with nothing. Nothing. Not even records. Nothing.
Tumekuja shule, we have not rehearsed, we don't have our directors, we don't even have props. Wanasema tuende stage to perform. What are we performing with? How? Is this even fair to the students?
Shule ya upili ya wasichana ya Butere iliondolewa kwenye orodha ya shule zitakazoshiriki wiki tatu zilizopita, ila mahakama kuu ikatoa uamuzi wa kubatilisha haya. Tamthilia yao ya Echoes of War imezua mdahalo.
Mchezo huu ni mchezo wa kawaida, tunaonyesha zile the plight of the young generation in Kenya. Tunaona kwamba young generation kuna matakwa ambayo wanataka ifanyike Kenya. Wanataka good governance, hawataki mambo ya corruption, wanataka healthcare mzuri, na wanapigana na wale elderly generation. Wanasema kwamba hawataki kwamba haki zao zinyanyaswe kila wakati. Wanapigana na the leaders, wanapigana na religious leaders, wanapigana na wazazi wao.
Usiku wa kuamkia leo, hali ya sintofahamu ilishuhudiwa nje ya shule ya upili ya wasichana ya Kirobon kwa zaidi ya saa 4. Seneta wa zamani Cleophas Malala akizuiliwa kuwaona na kuwatayarisha wanafunzi hao ambao walipata malazi katika shule hiyo.
Namuuliza wapi charge sheet, wapi summons, hakuna. Ila hali niko na order ambayo inaniambia nikuje nifanye mchezo huo. Sasa ukinishika katikati ya barabara kama hii, Usiku umenipata hapa, umenishika, sijui ananipeleka wapi.
Malala alikamatwa na kufikishwa katika kituo cha polisi cha Eldama Ravine kabla ya kuachiliwa hii leo. Wimbo wa taifa walioimba wasichana wa shule ya upili ya Butere walipopata fursa ya kuigiza ukumbini ukiashiria ujasiri wao kwa matatizo yaliyowakumba kwa muda wa wiki tatu baada ya kuarifiwa kuwa hawatashiriki mashindano haya. Marian Nyambura, runinga ya Citizen, Nakuru.
Serikali imejitetea na kusema kuwa haikuhusika na kujiondoa kwa wanafunzi wa shule ya wasichana ya Butere kutoka kwenye mashindano ya kitaifa ya kuigiza mjini Nakuru. Waziri wa Elimu Julius Ogamba amesema hayo wakati mwenzake wa usalama Kipchumba Murkomen akimlaumu seneta wa zamani Cleophas Malala kwa kile anasema ni kuingiza siasa potovu kwenye masuala ya elimu. Kama Seth Olale anavyotuarifu.
Tukio linalohusisha shule ya upili ya wasichana ya Butere ikizua hisia kali. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen anamlaumu aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala kwa kueneza siasa potovu kupitia wanafunzi wa shule hiyo.
Inawezekanaje kwamba mwanaharakati wa siasa ndio sasa ni mwalimu mkuu mwenye anaandikia wanafunzi mambo ambayo yanasema na anatumia wanafunzi kusema mambo ya kisiasa?
Akizungumza huko Lamu katika ziara yake ya usalama, Murkomen amemshutumu Malala kwa kuelekeza pingamizi yake ya serikali kupitia wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Butere.
Wale wote ambao wanafanya siasa, tunawaomba muachie walimu wafanye kazi yao. Tuwache kutumia watoto wetu kufanya siasa.
Waziri Murkomen akisema kwamba mafunzo ya uigizaji yanafaa kuendelezwa na walimu na wala sio wanasiasa.
Wacha walimu waangalie content ambayo wanafunza watoto wetu. Walimu wenyewe wanajua boundaries, wanajua jinsi ya kutumia lugha, wanajua jinsi ya kukosoa serikali na society.
Aidha, Murkomen akisema uchunguzi umeanzishwa kuhusu mashambulizi dhidi ya wanahabari na matumizi ya vitoa machozi dhidi ya wanafunzi wa Butere.
Sio nia yetu kama idara ya usalama kwa njia yoyote kuumiza mwanahabari yoyote.
There is a culture that is currently creeping across the country where there is lack of order across every sphere of life, whether it's in schools, whether it's in offices, whether it's in leadership.
Waziri wa Elimu Migos Ogamba naye amesema shule ya Butere haikuzuiliwa kamwe kushiriki mashindano.
One of them stepped forward and said they are not willing to perform without their director, Mr. Malala. And Mr. Malala is not a teacher in Butere, he's not a director in Butere, he's not a director of that play. So the students of their own volition decided not to participate.
Serikali inazungumza kwa sauti moja na kutoa shutumu kali. Hata hivyo, maswali mengi yanaibuka kuhusu jinsi suala hili lilivyofanyika. Seth Olale, runinga ya Citizen katika kaunti ya Lamu.
Wabunge nao wameshutumu matukio ya kunyanyaswa kwa wanafunzi pamoja na wanahabari kufuatia utata wa mchezo wa kuigiza wa Echoes of War mjini Nakuru. Mbunge wa Butere Tindi Mwale ameongoza shutuma hizi huku akitaja kile anasema ni matukio yanayosukumwa na uongozi wa kiimla. Sasa wanataka kamati ya usalama bungeni kujibu yaliyojiri. Melita Oletenges anaarifu mengi kuhusu hisia hizi.
Kukamatwa kwa mkufunzi wa tamthilia Cleophas Malala na juhudi za kuzuia mchezo wa kuigiza wa Echoes of War kuendelea mjini Nakuru kumezua tumbo joto miongoni mwa viongozi, huku wabunge wakikerwa na matukio hayo.
To unleash chemicals on innocent school girls for simply expressing artistic truth is an unforgivable violation of rights and affront to freedom of expression in this country. This act is going to be interpreted as an act of repression. It is an unprovoked attack on moral integrity of our nation.
Let us leave our children out of this. Let us leave our children out of our politics. Let our children express themselves. They know their rights.
If you're okay when the kids recite poems calling you Uncle Willy wa Mikate, also be okay when they call you Uncle Willy wa Maumivu.
Katika bunge la Seneti, taswira ya mihemko ya hisia pia ilishuhudiwa, huku viongozi wakikashifu kunyanyaswa kwa wanafunzi, wakidai ni matukio ya kutamausha na aibu kwa serikali.
Mr. Speaker, when a government goes down to this level, the Speaker, that government should resign. It has no business being in office, Mr. Speaker. We can't let our children be harassed the way they are being harassed today, Mr. Speaker.
Mr. Speaker, I have been in that space where if we actually were intentional in understanding that creative space, we would not be running up and down throwing tear gas. I was in high school, in charge of drama.
Na katika bunge la kitaifa, mbunge wa Butere Tindi Mwale akitaka wizara ya usalama kuelezea kinagaubaga sababu haswa ya kutumia nguvu kupita kiasi na kuwavuruga wanafunzi.
This situation raises serious concerns regarding the freedom of expression as enshrined in Constitution under Article 33 and the role of security agencies in protecting constitutional rights and freedoms.
Mashirika ya kupigania haki za kibinadamu yakiongozwa na Amnesty International pia yamekashifu dhulma dhidi ya wanafunzi na wanahabari, wakiitaka shirika la IPOA kufanya uchunguzi wa haraka na kuwachukulia hatua maafisa wa polisi waliohusika. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.
Tamthilia ya Echoes of War iliyozua balaa na mdahalo mkubwa nchini ilitokana na zaidi ya kurasa 40 za mchezo huo wa kuigiza uliotajwa kuangazia uongozi katika maeneo ya Ghuba. Ni tamthilia inayoangazia kizazi cha vijana waliokosa imani kabisa na wazee wao kuhusu masuala ya uongozi. Stephen Letoo anazamia muktasari wa tamthilia hiyo.
Kama ilivyokuwa kwenye tamthilia ya Kifo Kisimani iliyoandikwa na Profesa Kithaka wa Mberia, mwandishi Cleophas Malala amefuata mtindo huo unaomjumuisha Mtemi Bokono kusimamia uongozi wa kiimla. Katika muktasari wa tamthilia hiyo, Echoes of War inasimulia kuwa kuna uwiano wa asili kati ya heshima kwa wazee na huduma kwa vijana. Wale ambao ni wazee huleta uzoefu huku vijana wakileta ubunifu. Huu ndio uhusiano unaounganisha jamii inayoendelea kubadilika. Katika tamthilia hii ya Malala, wazee wamepoteza imani kwa kizazi kipya. Vijana wanafadhaishwa na ukali usiobadilika wa wazee.
This play basically tries to highlight the plight of the Gen Zs in the world.
Waigizaji wa tamthilia hiyo wakipewa sifa zinazoashiria uongozi wao. Kwa mfano, Sultan ana sifa zote za nguvu na utajiri. Sultan ametajwa kama mtu mwenye mamlaka na udhibiti kamili wa uongozi. Mama Anifa ni mwanamke aliyezama katika dini. Anaonyesha sifa za mama mwenye ulinzi aliyehuzunishwa na uchungu wa kosa la bintiye.
I have been doing plays for the last 25 years.
Cleophas Malala kwenye ubunifu wake ametumia mfano wa taifa la ufalme wa Ghuba kuashiria nafasi ya vijana katika jamii. Kwa wakati mmoja, vijana katika ufalme wa Emirati waliamua kutumia mitandao kuwaleta vijana pamoja kupinga uongozi wa mabavu uliosheheni utekaji nyara wa vijana waliopinga umfalme Sultan. Anifa kwa wakati mmoja kwenye tamthilia hiyo anadai kuwa ana mimba, ila ujauzito wake si wa kuzaa mwana, ila wa kuzaa uongozi bora, afya bora kwa wote na taifa lisilokuwa na ufisadi. Mfalme Sultan anapuuza masuala haya yote hadi pale kitumbua chake kikaingia mchanga. Hata hivyo, baadhi ya mabango yaliyokuwa yakitumika kuigiza tamthilia hiyo hayakuashiria vimbwanga kwenye ufalme wa Emirati. Mabango hayo yameleta kumbukumbu ya maandamano dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza yaliyopelekea baraza la mawaziri kuvunjwa na zaidi ya vijana 60 kupoteza maisha yao. Ama kweli mbio za sakafuni huishia ukingoni. Tamthilia hii inakamilika kwa Mfalme Sultan kusalimu amri. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Tamthilia ya Echoes of War si ya kwanza kuibua utata baada ya kufutiliwa mbali na kurejeshwa tena kwenye majukwaa ya michezo ya kuigiza.
Tamthilia nyingine ya Cleophas Malala ya Shackles of Doom ya mwaka 2013 na I Will Marry When I Want ya Profesa Ngugi wa Thiong'o ni miongoni tu mwa tamthilia ambazo zimeibua mihemko nchini kutokana na mada zilizoonekana kulenga utawala. Emmanuel To ametuandalia taarifa ifuatayo.
Barabara itoke Mandera, ikuje Lamu, ikuje Gare.
Matukio haya si mageni nchini. Sanaa kama mwiba imekuwa ikidunga serikali tawala tangu miaka ya awali, na inaonekana aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala ni mtaalamu wa kudunga. Mnamo mwezi Aprili mwaka 2013, Malala akiwa mwakilishi wadi wa eneo la Mahiakalo wakati huo, aligonga vichwa vya habari kwa mchezo wake wa Shackles of Doom wa shule ya upili ya wasichana ya Butere, mchezo ambao ulipigwa marufuku. Tamthilia hiyo ilionyesha unyanyasaji wa jamii ya True People of Kana na jamii tajiri ambayo ilivamia rasilimali yao ya mafuta, iliibua gumzo na ikasitishwa na mahakama, ila baadaye kuruhusiwa kuchezwa katika mashindano ya kitaifa ya michezo katika kaunti ya Mombasa. Si hayo tu, katika zama za utawala wa Rais Daniel Toroitich arap Moi, mchezo wa I Will Marry When I Want wa mwandishi mashuhuri Ngugi wa Thiong'o ulipigwa marufuku majuma 6 tu baada ya kuchapishwa.
Ulikuwa unaongelea kuhusu mmoja wakuu sana serikalini wakati huo aliyekuwa mwanasheria Charles Njonjo, ambapo hakuwa ameoa wakati huo. Sasa huu mchezo ulikuwa ni kana kwamba unamkashifu ama unamkejeli kwamba nitaoa nikitaka, lakini niko na mamlaka.
Tamthilia hiyo ilieleza changamoto za kupigania uhuru na miaka miwili iliyopita uliruhusiwa kuigizwa tena baada ya zaidi ya miaka 30 ya marufuku. Mchezo mwingine uliowapiga mshipa wengi ni ule wa Makwekwe wa mwaka 1981 ulioandikwa na mwalimu Tim Wandiri aliyepigwa kalamu na shule yake baada ya mchezo wake kusimamishwa. Mchezo huo ulichokora fikra za serikali ya wakati huo. Tamthilia zingine tata ni kama vile Visiki ya mwaka 1982 iliyoigizwa na shule ya upili ya Chepterit, tamthilia ya Kilio ya shule ya upili ya Nairobi School na Shakia mwandishi tajika Oliver Minishi aliyewajibikia shule ya upili ya Bungoma mwaka 1995. Magwiji hao wa sanaa wakiwataka Wakenya kulinda nafasi ya sanaa nchini.
So you don't run away from yourself. Drama is you, art is me. I as Amunga Khanyalabandu, I cannot run away from myself.
We need to learn from history, from people who have gone through this and people who are prepared to remind Ruto that when he was in YK 92, fighting against us, we fought and successfully repealed Section 2A.
Japo sanaa inakera, ni kioo cha jamii na ni jukumu la jamii kubadilisha sura yake, si kugombeza kioo. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.
Na waandishi wa habari waliokuwa wakifuatilia kizaazaa kati ya polisi na seneta wa zamani Cleophas Malala nje ya shule ya upili ya wasichana ya Kirobon walijipata pabaya kwa kurekodi tukio hilo. Kwa zaidi ya saa 4 polisi walitumia vitoa machozi kuwatawanya wanahabari na kuwaacha wanahabari watatu na majeraha. Tukio hilo likiwa ni moja tu kati ya kadhaa ambayo polisi wameendelea kuwalenga wanahabari, kama Gatete Njoroge anavyoarifu.
Kuwasili kwa wanahabari katika shule ya upili ya wasichana ya Kirobon, kaunti ya Nakuru Jumatano usiku kuligeuka na kuwa hatari kwa usalama wao.
Acha afanye hiyo pia ni nzuri.
Punde tu walipoanza mahojiano na aliyekuwa katibu wa chama cha UDA Cleophas Malala, mwandishi wa mchezo wa kuigiza Echoes of War na aliyekuwa amezuiwa kuwaona wanafunzi, polisi walitumia vitoa machozi wakiwalenga wanahabari na kuwataka kusitisha shughuli zao. Hali ikawa mguu ni ponye, mikono ikishikilia kamera kunakili matukio, huku miguu ikitafuta pa kujificha. Wakati wa mtafaruku huo, wanahabari watatu walijeruhiwa, akiwemo Marianne Nyambura wa Citizen TV, Robert Maina wa Inooro TV na Peter Kimani wa Standard Group.
I was watching Citizen News. I was touched by the brutality the police were handling the journalists, particularly a lady who was carrying live news, live Citizen. The girl was tear gassed 3 times. We are going to raise this matter. I'm going to request for a statement From the minister to explain.
Wanahabari hao walielekea hospitalini walikopata huduma ya kwanza na kisha kuruhusiwa kwenda nyumbani. Msemaji wa polisi Muchiri Nyaga akisema kuwa kushambuliwa kwa wanahabari ni makosa na kwamba uchunguzi unaendelea na wahusika watachukuliwa hatua. Tukio la wanahabari kushambuliwa si geni Nakuru na maeneo mengine nchini. Wakati wa maandamano dhidi ya serikali mwezi Juni na Julai mwaka jana, mwanahabari wa K24 Wanjeri Kariuki alipigwa risasi na mtu anayedaiwa kuwa afisa wa polisi alipokuwa akipiga picha wakati wa maandamano. Disemba mwaka jana, wanahabari wa runinga ya Citizen na TV47 walijipata mashakani nje ya makao makuu ya DCI baada ya maafisa wa usalama kuwanyang'anya vifaa vyao vya kazi na simu walipokuwa wakiangazia masaibu ya viongozi wanaomuunga mkono aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Video za wanahabari kushambuliwa na maafisa wa usalama zilisheheni wakati wa maandamano dhidi ya serikali mwaka jana, mtindo ambao unaonekana kutokoma licha ya wakuu wa usalama kutoa hakikisho za kuheshimu uhuru wa wanahabari. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Karibu tena, tuelekee Mombasa ambapo wafanyi biashara na wapangaji walio karibu na jumba lililoporomoshwa mjini Mombasa hapo jana wanakadiria hasara huku shughuli ya kuondoa vifusi ikianza rasmi. Aidha, wagonjwa katika hospitali ya Coast General wakihangaika kupata matibabu kwani hospitali hiyo imesalia kufungwa. Francis Mtalaki anaarifu.
Jamaa za Yusuf Ali Abdi wamekita kambi katika eneo ambapo jengo lililoporomoshwa mjini Mombasa, wakifuatilia kwa karibu tingatinga inayosikika hapa. Matumaini ya kupata mwili wa jamaa yao yakiendelea kudidimia. Yusuf alionekana karibu na jengo hilo muda mfupi kabla ya kuporomoka.
Zoezi hili linaenda kwa spidi ambayo hatufurahishi sana sisi kama familia na kama viongozi.
Kitu ya muhimu ya kwanza tutatoa ni maiti, lakini saa hii tunaona kitu ya kwanza ambao wanatoa ni scrap.
Familia ya Yusuf Ali Abdi sasa inatishia kuleta tiga zao, wakisema kwamba zoezi hili linaendelea kwa mwendo wa kinyonga endapo serikali haitaweza kuharakisha zoezi hili.
Tutakuja na tinga tinga zetu, tutaanza kuingia hapo because hapo biashara inaendelea, biashara ya scrap inaendelea.
Mita chache kutoka hapa, wafanya biashara na wapangaji wanakadiria hasara kubwa katika duka hili. Wamiliki wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa, vioo vimepasuka na sasa safari ya kufanya ukarabati inaendelea.
Salala, angalia mpaka sasa hili jumba liko vile vile chini linteremshwa tena, itatukua tena wiki mbili kuvundwa, kutolewa hizi ghasia. Tayari hii barabara ishafungika vile vile tena, biashara za watu hamuoni kwa ni athari.
Kwa hii nyumba inatakana kama shilingi 800,000 hivi ndio hasara tumeingia, maanake milango juu imeanguka, madirisha yameanguka, kila kitu imevunjika, hata zile sliding windows kwanza hizo zimevunjika zote.
Lakini yale ambayo yamehusika kuharibu nyumba za wenyewe, county government ichukue responsibility ya kutengeneza hizo nyumba za wenyewe.
Katika hospitali ya Coast General, wagonjwa wameachwa katika njia panda. Kufungwa kwa hospitali hii kumekuwa mwiba kwa wengi, huku uharibifu ukiwa dhahiri. Hospitali ya Makadara imesalia kufungwa kutokana na athari za mlipuko hapo jana, baadhi ya wagonjwa wakiendelea kutaabika, huku pia wafanyabiashara wakiendelea kukadiria hasara. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.
Mashindano ya mwaka huu ya mchezo wa frisbee yataandaliwa kuanzia tarehe 18 hadi 21 Aprili Diani katika kaunti ya Kwale. Mashindano haya yataleta pamoja mataifa zaidi ya 10 mwaka huu. Kampuni ya View Travel ikishirikiana na All Africa Flying Disc Federation ndiyo waandalizi rasmi wa mashindano hayo ya mwaka huu.
This is an organization that stands and represents all the African countries. And we are looking forward to an event that will be happening at the coast in Easter. And this event is an event that has been running for close to 15 years now. So this is going to be the 15th edition.
We definitely knew we were going to get masses. So a few hotels partnered with us and gave us incredible rates during this Easter period. So we are calling upon you. If you've not booked that hotel, trust me, we have the best rate in the market at the moment. As we travel, we are always excited for these new partnerships, and we thank you for reaching out. We feel like this is among one of the best experiences that we are getting as a company, given that we've embraced now the sports tourism, and we thank you for coming on board. And this is also a call out to all our View travelers during the Easter period. When you're traveling and everything that you're doing, we asking you to reach out to us. Go enjoy during your daytime.
Michezo ya shule za upili ya muhula wa kwanza imeingia siku ya mwisho ya hatua ya makundi, huku miamba wa maeneo mbalimbali wakitinga nusu fainali zitakazochezwa siku ya Ijumaa. Aidha, mashindano ya riadha yalifanyika ambapo bonde la Ufa na eneo la kati yalitawala mbio za mita 1500. Ibrahim Kipruto mwenye umri wa miaka 17 kutoka kanda ya kati akiibuka mshindi kwa wavulana kwa kutumia muda wa dakika 3 na sekunde kadhaa. Naye Faith Chebet kutoka eneo la bonde la Ufa alishinda kwa upande wa wasichana na muda wa dakika 4 na sekunde 16. Mchuano ya nusu fainali itaandaliwa Ijumaa katika shule ya upili ya Shimo la Tewa na chuo cha walimu cha Shanzu.
Isoe Nyanza, safi kabisa, wanamaliza kule kwa uzuri kabisa.
Mimi hata nilikuwa najaribu tu, lakini nikakatana, nikaona ni mimi nilitaka kuangukia tu lakini nimefanya mazoezi. Mazoezi nimefanya kuanzia nikiwa class 8 hata class 6 bado na form 1 mpaka sasa niko form 4.
Race iko mbaya, niliweza kuchukua hiyo race na mshukuru Mwenyezi Mungu. Vile nitaenda kujipanga kwa East Africa, naenda kukaza mazoezi ili niweze kukata tikiti tena.
And we're ensuring that now we have integrated the whole sports system for all our learners, and that is a critical component of our CBC that we are handling.
Faith Chebet Rift Valley,